Okay, what's up everybody? Smigo TJ in the building. Na tuko na a new show by the way. This is the second episode of our new show inaitwa Before Unone. Na tuko na a very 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 amazing guest. Anaitwa nani our guest?
Yeah, what's up guys? As usual hapa ni Kabudah 020. Asijangi ngori, nimejaza mafuta hata nyinyi mmejionea. Asanteni sana.
So Kabudah, kwa hii show yetu inaitwa Before Unone, tuko na few questions. Yeah, tunauliza watu before unone. Sasa swali ya kwanza, in this life, wewe kwa hii maisha ushaikuwa mkonde wewe kwa hii maisha ama ulijipatanga tu uko mtu?
Mi hata sijui naweza semaje. Mi nilijipata tu, yani tuseme ni kama Mungu alikuwa amesema nizaliwe nikiwa mnono. Hivyo tu.
Kwa hii maisha hujaikuwa kama mimi, hujaikuwa mslim venye niko kama mimi.
Siwezi
Hujaikuwa
kuwa mslim. Hata nikijaribu kufanya gym aje.
na kukula ukipunguza kukula.
Hata unajua kitu ikiwa ndani yako ya mwili ni kama ni wewe sasa uniambie ujaribu kunona, huwezi nona.
Aha. Ah. Mimi naweza kula na ninona ama nikipata madoo uone upate nimenona.
Awe huwezi. Sasa ni kama mimi niambie ati nianze kukonda, siwezi konda. Hiyo ni kitu yangu toka nikiwa mdogo, siwezi konda.
Huwezi konda. Eh. Ni sawa, swali ya pili ni nini? Venye uko hivi, ukifika ni mambo na relationship, wewe unapendanga watu wa huge kama wewe ama watu slim?
Hii nayo ikifika hapo kwa madem, ikifika hapo kwa madem, hiyo nayo naangalia shape, naangalia yani at least kuna dem fulani hapo mnaweza enda na yeye kwa mechi, upate ni yeye unaumiza. Sasa lazima mkuwe balance, unaona?
Ehe. So kama ni demu unapenda mtu.
Akuwe yani asikuwe mbigi kama mimi, unaona? Yani akuwe kwa at least amekula kiasi, unaona?
Ehe.
Ili ikifika hata pale kwa mechi ikuwe rahisi, aseme namuumiza, unaona?
Nimeelewa. Alafu nikuulize swali lingine. Venye uko hivi, ni kitu gani huwanga unatamani ya watu slim wenye huwezi fanya, yenye tu unajua wewe huwezi fanya? Ni kitu gani huwanga unatamani kufanya sana lakini juu uko huge huwezi fanya?
Sasa kitu yenye natamaningi ni sema sasa, unajua kuna mahali mnaweza enda, tuseme mnaambiwa mpitie mahali kama kwa wanajeshi, nasikianga watu wa bigi ndo wanakuanga na shida juu mahali kwa kukimbia.
Watu Juu ya kukimbia.
Sasa unaona, lakini mtu mslim unaona anakimbia, yaani hata naweza sema watu wanono sometimes kuna disadvantage.
Aha. Si ni nyinyi mnakulanga sana.
Si kula, unajua sasa huwezi laumu God kwa venye umeumbwa, unaona.
By the way,
Sasa unaona kama hapo kama upate kamwanya hivi, sasa unaona itakuwa disadvantage mtu mbigi kuingia hapo.
Hadi kutoka Siaka, huwezi toka Siaka.
Hapa hapo kwa kusiaka nitakukinga. Kuna
Kutoka Siaka mtu kaa wewe na mimi nani anaweza? Shida ikatokea hapa kama saa hizi mimi nitatoka nikuache.
sikatai, lakini kuna mtu mwenye hata akiwa mbigi aje siaka anaweza hapo kwa mbio naweza kula hapo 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 siaka.
Sawa, swali ya mwisho acha nikuulize. Tuseme one day ujipate umekonda. Ni kitu gani sana unaweza tamani saa hii ufanye before ukonde? Ukiwa mnono ni kitu gani ya mwisho unaweza taka ufanye ukiwa mnono hivyo before ukonde?
Nikiwa mbigi saa hii kenye naweza taka nifanye at least nasikianga ukiwa mnono hivi naweza kuwa bodybuilder mzuri sana.
Aha. Aha.
Nikuwe kama ule celeb fulani mwenye anakuanga amejaza hivi bas.
Nunez, naitanga Vita Munez, bodyguard wa Obinna.
Yaani unaona hiyo bas nikuwe unaona hiyo kifua hivi sasa. Sasa uniambia nikiwa mkonde
Munez hakuwa mnono hivi. Munez alikuwa anatoshana kama mimi. Hadi bodybuilder atakuwa mkubwa.
sasa si unaona sema mimi naweza fanya hivi, naweza taka nikuwe kama yeye sasa, unaona? Yaani ikuwe
Anza kwenda gym kijana.
si gym hapa, hakuna mambo ya gym.
Aha.
Si unaona nikuwe
So sasa kitu yenye unatamani sana ni kukuwa bodybuilder hivyo Kukuwa bodybuilder ni kwenda tu kwa gym unajifunza hizo mambo za gym.
nikuwe bodybuilder yani.
Unakuwa simple tu. Hiyo tu, simple.
Yeah.
So guys, that's the second episode of our new show inaitwa Before Unone Show. So tupate pale YouTube, watch on YouTube on every Saturday. Tutakuwa tunawadropia episode moto. So thanks a lot for coming, Mr.
Yeah.
Kabudah.
Thank you.
Tupatane siku ingine.